Mwenye anaikala nitamtaya na jina simame. Hii ni saa ya kumwabudu Mungu. Msimame, msimame. Unasema sie tu tuchangamkake. Alors si tushaanza changamuka na nyinyi mwe mnachangamuka. Amen, amen. Amen. Yes. Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe nanga mosusu azali te. Nzambe monene,
Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe nanga mosusu azali te.
Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe nanga mosusu azali te. Nzambe monene,
Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe nanga mosusu azali te.
Nzambe malamu, Nzambe malamu, Nzambe malamu, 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 Nzambe, Nzambe, ah, Nzambe malamu, Nzambe malamu, ah. Natali bomoi na nga, natali libota na nga, nalobi oza malamu we, malamu we, malamu. Nazalaka nzoka ya kokufa, Mokonzi osekwisanga,
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe tena.
Praise the Lord.
Mimi najua nawaza ya kuwa baridi hakuna tena,
I know that we don't feel too much cold.
lakini labda kuko kabaridi.
Maybe there's just few.
Tunaweza simama kwanza kidogo, tusimame,
Can we all stand up? Let us stand up, please.
tukae,
Let us sit down.
tusimame, tukae.
Stand up. Sit down.
Ah, sawa kabisa.
Our thanks a lot.
Mimi nawaza hii ni tatizo ya baridi, sio sisi, baridi tatizo.
It's just because there is too much cold and snow on us.
Basi tutaendelea
So therefore we continue.
na ninamshukuru Mungu
I really thank God
kwa kuwa ametumia wazee wetu
because He used our elders
wakanipa muda tena wa kuendelea na lile somo,
and they give me time to continue with our last subject.
kwa sababu lile somo ni ndefu sana,
Because our last topic is too long,
lakini tutajaribu tu kulikatakata vipande tu.
but we'll try to cut it off in different pieces.
Basi na nani anaweza nikumbusha somo letu la wiki jana?
We can remind me our last week topic.
Somo letu la wiki iliyopita ilikuwa kuhusu utu wa nje na utu wa ndani.
Our last topic was about inside inner and outside inner.
Asante sana. Tulikuwa tunajifunza utu wa nje na utu wa ndani,
We talked about inside inner and outside inner.
lakini tutarudi nyuma sasa kwa siku ya leo
So today we'll be going back.
ili tuone mahali ambapo utu wa ndani na nje ulitoka.
Therefore we can see where is the beginning of the outside inner and the inside inner.
Basi bila kukawa,
Therefore, without wasting time,
tutaongelea kuhusu uumbaji,
we'll be talking about creation.
lakini tutaenda tunaruka mpaka sisi tunatafuta utu wa nje na utu wa ndani,
But we'll be jumping, and at the point there we'll be able to find out the inside inner and the outside inner.
kwa sababu ni kosa au ni kukosa maarifa
Because it's a lack of knowledge.
wakati wewe Mkristo haujitambue,
As a Christian, you don't put yourself together.
haufahamu kama wewe ni nani,
You don't know who you are.
wakati mambo yote yanaandikiwa ndani ya Biblia.
Knowing that everything is written in the Bible.
Na usipojitambua,
And if you are not able to find out yourself,
usipokuwa na ufahamu juu yako wewe peke,
if you don't have knowledge about yourself,
njia ya Mungu hautaiweza,
you won't be able to find out God's way.
hautaweza kabisa.
You won't be able to find it.
Hapa tusidanganyane.
We don't have to lie each other.
Kabla ya yote tafuna jitambua wewe ni nani,
Before Allah, we have to find out who you are.
na ukishajitambua
And if you find out who you are,
utajua njia ambayo utafuata.
you'll be able to find out the way to follow.
Basi tutaongelea kuhusu uumbaji,
We'll be talking about creation.
na katika uumbaji tutaona wakati mbingu na nchi ziliumbwa.
And in creation, we'll be found out when the heaven and the earth was created.
Tutaona uumbaji wa mtu,
We'll be talking about the creation of the man.
na katika uumbaji wa mtu
And within man creation,
tutaona matamko ya Mungu,
we'll be seeing what God says.
kutayarisha au matayarisho ya Mungu
We will be talking about the preparation of God
kuhusu mwanadamu.
according how to make human.
Na tutaona sasa jinsi mwanadamu aliletwa duniani.
And we'll be seeing now how the man came out.
Na haya yote tutayakuta katika kitabu cha Mwanzo tu.
And all this will be from the book of Exodus.
Basi tusome Mwanzo 1:1.
Let us read the book of Exodus chapter 1 verse 1. Oh, Genesis, sorry.
Mwanzo 1:1 tu.
Genesis chapter 1 verse 1.
1:1 tu. Ile mstari moja tu.
Tusome katika jina la Yesu Kristo. Mwanzo mstari wa kwanza hapo ni moja tunasema hivi: Hapo mwanzo Mungu aliziumba.
Mbingu na nchi. Amen.
Amen.
Genesis chapter 1, verse 1. In the beginning, God created the heavens and the earth.
Amen.
Praise the Lord.
Neno linatujulisha ya kuwa
The word said that
mwanzo,
at the beginning, in the beginning,
mwanzo, kila kitu kina mwanzo.
everything has its beginning.
Dunia ina mwanzo, mbingu ina mwanzo.
The earth has its beginning. The heaven has its beginning.
Katika mstari huu, na ndiyo mstari wa kwanza wa kitabu cha Mwanzo.
In the first verse, is the first line of Genesis.
Mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia.
In the beginning, God created the heavens and the earth.
Hakuna kingine ambacho alianza kuumba,
Nothing else he didn't start with.
ni mbingu na nchi na nchi.
It was only heaven and the earth.
Lakini unaweza jiwaza sasa, unaweza fikiri kwa nini Mungu anaanzia kwenye mbingu na dunia kwanza?
But you may ask, wonder yourself, why God started with heaven and earth?
Na wakati sasa, kabla hajaumba mbingu na dunia,
Before he created earth and heaven, where was he?
alikuwa wapi? Nani mwana anaweza nijibu? Kwa sababu tulijifunza hii neno, siwezi, maana nikisema nitakuwa napana jibu.
Who can respond?
Alikuwa wapi?
Who can respond to me?
Nani mwana anaweza kumbuka?
Because I already teach this topic.
Aha.
Maandiko yanasema ya kwamba
The Bible says
Mungu alipoumba dunia, Roho wa Mungu alikuwa juu ya maji.
Kabla sasa, nasema kabla maji haijawa, mbingu haijawa, dunia haijawa.
that before the earth, but before everything, where was God?
Sawa. Alikuwa
He was in a secret place, mahali pasiri.
aha, pale mahali pa siri tulipaita, tulijifunza hii.
Where did we call that place?
Aha. Asante sana. Alikuwa katika ulimwengu wa roho.
He was in a spiritual world.
Tulijifunza hii. Na ile wakati
We talked about this. And during that time,
alikuwa katika ulimwengu wa roho.
he was in a spiritual world.
Na ulimwengu wa roho tulifasiria sana.
And we talk about spiritual world.
Ni ulimwengu wa roho ni pana zaidi.
It's a very huge world.
Sasa hapa anaumba mbingu na nchi.
He's creating here the heaven and the earth.
Sababu gani anaumba mbingu na nchi?
Why he created heaven and earth?
Anaumba mbingu
He created heaven
ili apate makao yake sasa.
so that he can have his own place.
Akaumba dunia ili atayarishe makao ya mwanadamu atakayemuumba.
He created earth so that he can prepare where the human will stay.
Ndiyo sababu alianza kuumba mbingu,
That's the reason why he started creating the heaven,
kwa kuwa mbingu ni makao yake.
because it is where he stayed.
Akaumba dunia ili atayarishe mahali wewe na mimi tutaishi.
And after that, he created the earth so that he can prepare where you and I will live.
Tunaweza soma kitabu cha Isaya,
We can read the book of Isaiah.
Isaya 66 mstari wa kwanza tu.
Isaiah 66, chapter, verse 66, chapter 66, verse 1.
Isaya 66
Isaiah 66, verse 1.
au 66 mstari wa kwanza.
This is what the Lord says. Heaven is my throne, and the earth is my footstool. Where is the house you will build for me?
Asante sana.
Swahili nasema Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani?
Asante. Tunasikia kama mbingu ni nini? Ni kiti cha enzi cha Mungu. Maana Mungu mahali pake ni mbinguni.
We all heard that the heaven is the throne of God because that's where God stayed.
Ndiyo sababu alitayarisha kwanza mbingu,
That's the reason why he prepared first the heaven,
kwa sababu ndipo kulipo kiti cha enzi yake.
because there is his throne.
Tusome Zaburi 115.
Let us read the book of Psalms,
Zaburi 115
Psalms chapter 115,
mstari wa 16 tu.
verse 16. 115, 16.
Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Amen.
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 Si mnasikia sasa? Mbingu ni za nani?
The heavens belongs to God.
Hapana. Labda sikusikia.
Maybe I didn't understand that.
Biblia yangu anaandika mbingu ni za Wafulero.
It says heaven belongs to Fulero.
Ndio hivyo wanaandika.
Is that what it said?
Mbingu ni za Wabembe. Ndio kitu wanasema.
Is heaven for Bembe?
Hapana. Mbingu ni zake Mungu.
Heavens belong to God.
Alafu dunia imepewa wanani?
And where belong to earth?
Wanani? Wanadamu.
Earth belongs to human.
Ndiyo sababu Mungu anaanza kuumba mbingu hiyo makao yake, na dunia iwe makao ya wanadamu.
That's the reason why God started to create heaven, so that the heaven belonged to him and the earth belonged to human.
Ndiyo sababu mwanzo Mungu anaumba mbingu na dunia.
That's the reason why at the beginning he created heaven and the earth.
Sasa tushuke kuhusu kuumbwa kwa mtu au mwanadamu.
So let us talk now about the creation of man or human.
Basi Mungu alipoumba dunia
When God created the earth,
alikuwa anatayarishia mwanadamu.
he was just making it ready for a human.
Hapa mwanadamu alikuwa bado hajaumbwa,
Here, the woman was not yet been married.
lakini katika mawazo ya Mungu
But in God's thought,
alikuwa na ile programu ya kuumba mtu baadaye.
he already had the program to make a human.
Ikaonekana hawezi leta mtu tu,
And he found that I can just make a human.
akamtayarishia kwanza mahali pa,
He has to prepare where the man will stay.
akamtayarishia mazingira mazuri
He prepared all the situation before the human was made.
kabla hajaumbwa. Ndiyo sababu alileta
That's the reason why he brought the earth.
dunia. Ukisoma pale chini unashuka utaona anamtayarishia miti,
That's when you read there, you'll see that he make ready the tree,
miti ya matunda, samaki, nyama,
fruits, fishes, meat,
maana wanyama wote,
because all meat, animals, water,
maji, vitu vyote akamtayarishia kabisa.
everything God make it ready.
Vitu vyote ambavyo tunahitaji leo tunatumia ni Mungu aliyevitayarisha
Everything we need now, we use it. Is God who prepared them
kabla mtu hajaumbwa.
before the human was made.
Basi twende sasa tufike wakati ambapo Mungu anatayarisha sasa kuumba mwanadamu.
So let's see now how God was getting ready to make a human.
Soma Mwanzo 1:25.
So read Genesis 1:25.
Na pale ndio tutabaki tu kwa ile kitabu cha Mwanzo.
And that's where we'll just navigate.
Mwanzo 25.
Genesis chapter 25.
Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi
Mwanzo 1
25. Mwanzo 1:25.
Genesis 1:25.
Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Nimalizia ku 25.
hadi 26.
Yaani 26, okay. Samahani. Kila kitu kitambacho kwa sorry. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ni vyema. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Amen.
Amen.
Genesis 1:26, it says, "Then God said, let us make mankind in our image, in our likeness, so that they may rule over the fish in the sea and the bird in the sky, over the livestock and all the wild animal and all of the creature that move along the ground. So God created mankind in his own image. In the image of God, he created them, male and female, he created them."
Amen.
Praise the Lord.
Basi mstari wa 25 tunaongelea jinsi aliumba wanyama ili atayarishie mwanadamu chakula.
So in verse 25, it's only say how God was making ready animals so that he can make ready as food.
26 sasa.
But in verse 26,
Hapa ndipo tutasimamia kidogo.
this is where I will be staying for a while.
Mungu anasema
God said,
tuumbe.
let us make.
Kwanza alitumia tufanye.
Before let us make.
Biblia inasema tufanye.
The Bible said, let us make.
Kwa nini alitumia tu?
Why he used plural?
Kwa nini hakutumia ni?
Why he used us instead of me?
Hapa ndo kuna tatizo sasa.
This is where the problem is.
Nawaza kuna wasomaji wa Biblia mnaweza nisaidia.
I know that there is Bible writers here.
Hii sio mahubiri, ni mafundisho.
This is not preaching, we are just teaching each other.
Kwa nini alisema tu?
Why he used us?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa sababu vitabu vya dini vinasema kwamba Mungu ni utatu. Kwa maana kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ina maana kwamba kwa kila kitu ambacho kilifanyika, kama kitabu cha Yohana kinasema kilikuwa walifanya kwa umoja, kwa kupitia neno na Mungu akafanya.
Asante. Sawa. Oh.
Yeah.
Asante sana.
Thanks a lot.
Maana alisema, maana kuko utatu mtakatifu tunajua.
We all know that God is Trinity.
Lakini katika ule utatu mtakatifu
And within this Holy Trinity, there is a responsible for that.
kuna boss, shefu kabisa.
There is one in chief, who is the God Father.
Huyu ndiye Mungu Baba. Basi na hapa ndiye aliyesema,
And he is the one who said that.
anasema tuumbe, tufanye mtu kwa mfano wetu.
And he said, let us make a man to our kind.
Sio Roho Mtakatifu aliyesema,
It's not the Holy Spirit.
sio Mungu Mwana aliyesema, ni Mungu Baba.
It's not the Son who said. It's the God Father.
Kwa sababu gani?
The reason why is the God is the Father, is the creator of all.
Mungu Baba ndiye muumbaji wa vyote. Maanake inakuwa kama wakati huo
It's like during this time,
Mungu alitoa taarifa
if God was giving them information to his team,
kwa timu yake, maana kwa Mungu Mwana
because to the God Son and to the God the Holy Spirit, he was giving them the information.
na Mungu Roho Mtakatifu. Anatoa tamko,
He was just letting them know.
anawajulisha. Sio, haimaanishi kama aliwauliza sema sasa tufanye mtu kwa, hapana.
It wasn't like a question of just want the advice, can we make a man to mankind?
Kwa sababu wakati huo Mungu ndiye aliyekuwa na mamlaka ya kuumba.
Because during that time, God was the one who has all power to make.
Tukirudi nyuma kidogo,
When we go back a little bit,
Mungu Baba
God the Father,
alikuwa na kipindi chake alichotumika.
he has his own time he worked.
Mungu Mwana kulikuwa na kipindi chake alichotumika.
And the God Son has also his time he worked.
Mungu Roho Mtakatifu akawa na muda wake wa kutumika.
And God the Holy Spirit has also his own time to work.
Acha twende na mfano ili msikie.
Let me just give an example so that you can understand me.
Mungu Baba, ukiangalia katika uumbaji wote,
God the Father, when you go in the entire creation, in all Genesis book,
kitabu cha Mwanzo chote, hata wakati wa kutoka wana wa Israeli,
even from Exodus,
ni Mungu anayetumika tu.
it's only God who was working.
Ni Mungu anayetumika.
It was only God who was working.
Wakati wa ukombozi wa mwanadamu,
When they're trying not to deliver the man, God the Father didn't work.
Mungu hakutumika. Alikuwa kama supervisor tu.
He was just like a supervisor who worked there,
Kukatumika nani? Nani aliyekuja kutukomboa?
who came to deliver us the Son.
Mwana.
Mwana alifanya kazi yote mpaka miaka 32, 33.
And the Son did all those work until he was almost like 32 years old.
Juu ya msalaba akasema yamekwisha,
And on the cross he said, all has been done.
akaondoka.
And he left.
Roho Mtakatifu na akaja,
And now the Holy Spirit came.
na ndiye anayetumika leo.
And he's the one who's working up to now.
Amen.
Praise the Lord.
Basi hivyo ndivyo walivyogawa kazi,
This is how they try to make each one of them is responsibilities.
maana Mungu ni nafsi tatu,
Because God is in Trinity.
lakini ukiingia katika kazi zao
But when you go deeply in their work,
utaona unaanza gawa sasa.
you can see that you can divide them.
Hapa ni Mungu Baba anayeongea,
Here is God who is speaking.
anatamka,
He was just giving speech.
anaelezea timu yake, anasema tufanye mtu kwa mfano wetu.
He was telling his team, let us make a man to our mankind, create a mankind in our own image.
Hawakuuliza sema sasa tutamfanyaje?
They didn't ask him, how are we going to do that?
Hapana, kwa sababu wakati huo Mungu ana uwezo juu ya kuweza kuumba mwanadamu.
Because he had all power to create a mankind.
Wao walikuwa pale wanasubiri mambo ambayo Mungu atatenda.
They were only there to wait what God will be doing.
Basi anasema tufanye mtu.
And he says, let us create mankind.
Anasema tufanye mtu.
Let us create mankind.
Kwa nini anatumia tufanye?
Why he used us?
Hakutumia tuumbe.
He didn't use let us make.
Anasema tufanye.
He said, let us create.
Kwa sababu hapa Mungu hajaanza umba mwanadamu.
Because here, God didn't make a human.
Ile ni tamko tu ya kwa juu.
It was just a word.
Anatamka tufanye mtu.
It was just a word. Let us create the mankind.
Lakini anaonyesha tena mtu huyo atakuwa namna gani.
And he shows how this mankind will look like.
Anasema
And he says,
tuumbe mtu kwa mfano wetu.
let us create a mankind in our own image.
Unaona, Mungu anasema mtu mtakayeumba
And God said, the man who will be created
atakuwa mfano wetu.
will be like our own self, ourselves, on our own image.
Kuwa mfano wa Mungu ni nini?
To be in image of God, what does it mean?
Ni kuwa na tabia kama za Mungu.
Is to behave like God.
Mungu wakati alituumba
God, when He created us,
alitayarisha ya kuwa mwanadamu atakuwa na tabia zake.
He prepared the way that the mankind will have his own behavior.
Mungu anaishi milele.
God lived forever.
Maana mwanadamu angefaa aishi milele naye.
Because a mankind also was prepared to live forever.
Mungu hafi,
God cannot die.
mwanadamu hangekufa.
The man will not die.
Lakini ule mama
But we also that woman, the female, you know her,
mnamfahamu, alishambula vyote kabisa, akabomoa vyote, akabomoa kabisa, mambo yakageuka.
he disturbed everything. He took down everything. And things changed.
Lakini hatua ya Mungu
But God's word,
au mpango wa Mungu
our God plan,
ulikuwa wa kuumba mwanadamu
was to create a mankind
wa tabia kama zake,
who will behave like him.
mwanadamu wa upendo,
A mankind with love.
mwanadamu wa kuishi milele.
A mankind who will live eternal life.
Na hivyo ndivyo mwanadamu alivyokuwa kabla ya kutenda dhambi.
And that's the way the man was before he sinned.
Kifo hakikukua, dhambi haikukua, mwanadamu hakukuwa anaelewa kitu chochote, alikuwa kama malaika,
There was no death. There is no sin. A human being didn't understand anything. He was like an angel.
kwa sababu alikuwa kama Mungu mwenyewe.
Because he was made like in God's image.
Ndani ya Mungu hakuna dhambi.
Within God there is no sin.
Hivyo ndiyo ilivyokuwa mpango wa Mungu,
This was God's plan.
lakini mwanadamu akaharibu.
But the mankind disturbed everything.
Hiyo ndiyo maana ya kuumbwa kwa mfano wa Mungu.
This is the meaning to be created in God's image.
Sasa japo hiyo,
So therefore,
je, una tabia gani?
how do you behave?
Tabia zako ni za kimungu au ni za kishetani?
Your behavior belong to God or belong to devil?
Ukisoma katika, hatutasoma, ukisoma katika Wagalatia wa 6, Wagalatia 6
When you read the book of Galatians chapter 6,
22 mpaka 23,
verse 22nd to 23rd,
watakuelezea tabia za Roho.
they will talk about the behavior of the Holy Spirit.
Utazame kama tabia zile unazo.
And you can look at yourself and compare yourself if you have those habits.
Basi ile ndiyo maana ya kuumbwa kwa mfano wa Mungu.
This is the meaning to be created in God's image.
Akasema tena mtu huo atakuwa na sura yetu,
And he also said this man will have our own image,
sura ya Mungu.
which is God's image.
Nani anaweza kuniambia sura ya Mungu?
Who can tell me God's image?
Kama alishamuona Mungu hivi, akaona Mungu ni mrefu, mnene, wa ndevu, nywele zake ni nani?
If you can say that God is a big man, he has a lot of beards, he has a lot of hair.
Sasa sababu hapa tunasikia sura ya Mungu. Sasa sura ya Mungu ni sura gani?
Because the Bible said in God's image. What is God's image here?
Kuna mtu anaweza atusaidia?
Anyone can help us?
Aha. Mwalimu.
Niulize tena swali alafu niendelee
Ask again a question. Repeat the question.
Swali kwamba
Nasema hapa Mungu anasema tuumbe mtu kwa sura yetu.
The Bible said, let us make a man in our own image.
Sura ya Mungu. Sasa sura ya Mungu ni nini?
What is God's image?
Ili tufanane na Mungu. Sisi tunafanana na Mungu kivipi?
We look like God how?
sasa mimi naweza nikajibu kwamba Mungu, najua Mungu ni roho,
Aha.
I know that God is spirit.
na wakati Mungu ni roho hana sura kama ya kibinadamu jinsi tulivyo.
Aha. Aha.
He doesn't have like a human face.
Yaani hapo maandiko yatafuta kusema kwamba baada ya sisi kuumbwa, yaani kufanana kwetu na Mungu ina maana kwamba tuwe watu watakatifu ambao hawana mawaa, ili kwamba tuwe na sura ya Mungu, yaani tuishi kama jinsi Mungu alivyo na utakatifu, nasi tuwe hivyo hivyo.
After being made,
Basi ulishamaliza kwa sababu ulisema neno nilikuwa natafuta ni roho. Kwa sababu
what I was looking for is the heart.
Mungu ni roho.
God is the spirit.
Sasa nauliza ndugu zangu, hivi nyoka si mnaifahamu?
So let me ask my friend. You all know the serpent.
Mfano wa nyoka ikizaa, itazaa mtu au itazaa nani? Sijui panya.
Hapana, nyoka
So when the serpent makes his
Itazaa nini?
nyoka.
kids, he will also make the serpent, not a human.
Nyoka. Hata ule mtoto wa nyoka, kale katoto ka nyoka kana sumu kama mama yake au baba yake.
Even the small kids of serpent, it may kill you like his mama or his father.
Maana ndiyo sura.
That's the image.
Nyoka itazaa nyoka.
The serpent will make serpent.
Basi na Mungu kwa kuwa ni roho,
And God, as is a spirit,
atazaa roho.
will make a spirit.
Aliumba roho, maanake sisi ni roho.
He made the spirits. That means we are spirit.
Basi ndiyo maana ya kuwa na sura kama Mungu.
This is the meaning to have God's image.
Mungu ni roho na aliumba roho, maana sisi ni roho, sio mwili.
God is a spirit, and He created a spirit because we are spirit. It's not the flesh.
Sisi ni roho.
We all are spirit.
Basi tutaona kwenye kulitokea mwili.
So now let's see where the flesh came out.
Basi nawaza tunafuatana.
I think we are all together.
Tulisema Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake,
When we said God created the mankind in his own image,
tukasema hapo ni juu ya tabia,
and we say this is according to the way he should behave.
maana programu ya Mungu ilikuwa sisi tusife,
And because his program was so that we may not die, we can live forever
tuishi milele kama wa malaika tu, lakini tungeishi hapa duniani.
like angels. But we should be living on the earth.
Na Adamu na Hawa yale maisha waliyaishi
And Adam and Eve, and those life they live within it
kabla hawajaingia kwenye dhambi.
before they went to sin.
Waliishi kabisa.
They lived long while.
Ni kwa juu hasifahamu kama waliingia katika makosa kisha na hawakukuwa wanafanya kazi, walikuwa wanaishi tu watakatifu tu, hawakuwa wanafahamu dhambi ni nini.
They lived a long while. And they didn't work. They were only holy. They didn't know any meaning of sin.
Walikuwa wanaishi uwaze, walikuwa wanaishi na wanyama.
They lived with animals.
Anaenda pembeni ya simba na igusa,
He went close to the lions and touched lions.
lakini leo wewe ugusa kaa imbwa, uangalie jinsi itakufanya.
But now go and try to touch even the dog.
Imbwa tu, imbwa uiguse, kama sio imbwa yako utaona jinsi itakufanya.
Only the dog, and you will find out. If it's the dog that doesn't belong to you, you'll find out how it will follow you.
Lakini wakati huo
But during that time, Adam and Eve,
Adamu na Hawa walikuwa vizuri sana, walikuwa wanakula matunda ya miti.
they were very good with animals. They were eating fruit from trees.
Na nilijaribu kusoma kitabu kimoja,
And I tried to read in one book.
wanasema wakati kabla hawajaingia kwenye dhambi,
And that book said before they went to sin,
miti yote ya bustani
all the tree from the garden,
hakuna mti uliozidi kimo chao.
there are any tree which was too tall than them.
Miti yote ya matunda ilikuwa chini tu, wanaenda wanachukua tawi.
All the tree which has fruit is only below the size.
Lakini wakasema wakati tu walifanya dhambi,
But the book said when they sin,
ile mti ya papai
any tree which was on the same size, and it went very high.
ikaanza panda. Kupata inaomba kupanda.
And in order to get it, whatever which is on that tree, you have to go up.
Hii miti yote mnaona ya matunda mrefu
And all those trees you see which has a lot of fruits,
ikaanza kimbia Adamu na Hawa.
and they start to run away from Adam and Eve.
Inasema hatukujui wewe kabisa.
And they start saying, we don't recognize you.
Ili upate tunda langu utapanda kwanza, na ukifanya mbao, ukiangalia mbao unaanguka unavunja.
So that you can have fruit from me, you have to jump. And if you do a mistake, you will just fall and break your leg.
Hivyo ndio vitu maanake waliharibu vyote.
This means they try to take off everything.
Wanyama wanasema
The animals, they says,
mimi simba unijongelee tena nitakuonyesha.
I lion, try to be close to me, I'll show you.
Mambo yote yakageuka
And everything changed
kwa ajili ya nini? Ya dhambi.
because of what? Of the sin.
Na hata leo mambo mengi katika maisha yetu,
And even today, a lot of things in our life is changing.
ukishaitwa Mkristo,
After being called a Christian,
kinachoharibu maisha yetu sana
what destroy our life is the sin.
ni dhambi. Hakuna kingine kinachotuharibu,
Nothing else which destroy us.
hakuna kingine, maana dhambi inakutia mbali ya Mungu,
Because the sin will make you very far from God.
na ukisha kwenda mbali za Mungu,
When you went far from God,
nani mwenye atakudaka kule?
who can help you there?
Nani mwenye atakudaka kule?
Who will take you over?
Basi sasa shetani atakufanya.
It's a devil.
Unajua kama unaweza kama shetani mtacheka naye? Hapana.
Do you think you will joke with the devil?
Kwa shetani hakuna huruma kwake, hakuna kabisa.
To the devil, there's no forgiveness.
Unamwacha Mungu wako,
When you leave God
unaenda anasema karibu.
and you are going to the devil, and he will say, welcome.
Basi katika maisha yetu hakuna kitu kinachoharibu maisha yetu,
And in our life, nothing destroy our life.
maisha ya wababa, maisha ya vijana, maisha ya wamama, maisha ya watate,
Life of father, life of youth, life of mothers, a life of grandpa.
ni hicho hicho tu, ni dhambi.
It's only the same.
Na ukishatengwa mbali na Mungu,
And if you sin and went against God, and the devil just received it.
shetani naye anakudaka. Basi tutazame
So let us look at
jinsi tunavyoishi.
how we live.
Hao wana Adamu
Adam and Eve, when they went against God,
walipokosa walijikuta wako fasi mbaya sana.
they found out they're in a bad place.
Wanaanza shona hata manani majani ya miti,
And they tried to get leaf from the tree.
wanaanza tambua dhambi, wanaanza tambua kama wako uchi.
They start not to recognize that's their name.
Lakini kabla ya hayo hakuna kitu kilichokuwa kibaya kwao.
But before that, nothing was wrong to them.
Dhambi ni mbaya.
The sin is very bad.
Tuseme wote dhambi ni mbaya.
Let us talk all of zombies in bad.
Basi tunaendelea.
Therefore, let us continue.
Twende sasa kuhusu uumbaji wa mwanamke na mwanaume.
Let us now see the creation of man and human.
Ni pale pale Mwanzo 1:26.
It's at the same place, Genesis 1:26.
Pale pale tu.
Same place.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Mungu akasema, na mfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Amen.
Then God said, let us make mankind in our image, in our likeness, so they may rule all the fish in the sea and the bird in the sky, over the livestock and all the wild animal and all the creature that move along the ground.
27.
27.
27 inasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mtu mume na mwanamke, aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitikisa, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kilicho juu ya nchi. Amen.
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 So God created mankind in his own image in the air. In the image of God, he created them, male and female, he created them.
Okay. Asante sana.
Thanks a lot.
Basi hapa sasa
At this verse now,
kuna tatizo hapa kidogo kama usomi vizuri.
there is a lot of problem if you don't read it carefully.
Kwa sababu anasema akawaumba.
Because it says he made them.
Akaumba mwanaume na mwanamke.
He created the man and the female.
Wakati huu mwanadamu alikuwa bado hajaletwa duniani.
During this time, the mankind was not yet being taken to the earth.
Maana Mungu katika mawazo yake alianza picha ya mwanaume na picha ya mwanamke.
Because God, in his thoughts, he started with a male picture and female picture.
Mungu anaanza tayarisha,
God was making them ready.
anatayarisha mwanamume na mwanamke,
He prepared a male and a female.
lakini bado hajakuja duniani. Mfahamu,
But remember, they were not on the earth yet.
hapa ni katika ulimwengu wa roho.
This was during in spiritual world.
Hapa wanaweza sema ni uumbaji wa rohoni,
We can also say this was a spiritual creation.
ni mpango wa Mungu, anatayarisha mwanadamu yeye peke.
Was a God plan. He was making ready to the human being.
Anaanza sema kutakuwa mwanamke na mwanaume.
And he starts saying, there will be a female and a male.
Sasa kwa hiyo hawa wote watatawala,
Therefore now, all those two will rule,
akawabariki
and he blessed them.
huko huko katika ulimwengu wa roho.
That was during in a spiritual world.
Na ndiyo sababu baraka zetu
That's the reason why in all our blessing came from a spiritual world.
zinatoka katika ulimwengu wa roho. Hakuna baraka zako ambazo zinatoka hapa, hakuna.
Nothing of blessing came from this earth.
Au baraka kutoka kwa shetani,
It may be a blessing from the devil, but it will be in a spiritual world.
lakini ni katika ulimwengu wa roho. Au baraka kutoka kwa Mungu
It may be a blessing from God.
ni kutoka katika ulimwengu wa roho.
It's also from spiritual world.
Lakini mfahamu, baraka kutoka kwa shetani
But remember, the blessing from the devil, it's only a curse.
ni laana, ni laana kabisa.
It's a curse for real.
Ni Mungu peke yake aliye na mamlaka ya kuleta mwanadamu
It's only God who has almighty power to bless a human.
na kumbariki. Na hapo hapo utaona jinsi alivyombariki.
And at this verse, you will see how he blessed them.
Akawabariki wote.
He blessed them all
Basi kabla hawajatoka huko katika ulimwengu wa roho,
before they came from the spiritual world.
Ndiyo sababu hata sasa hivi
That's the reason why even now,
sisi ndiyo tunayoharibu baraka zetu.
we are the only one who try to not make our blessing to look good.
Lakini kila mtu anapoumbwa katika ulimwengu wa roho,
Each one of us made from spiritual world.
kabla mama na baba yako hawajakutana na mama kubeba mimba,
Before you're born,
baraka zako zipo nyuma yako.
your blessing are behind you in from a spiritual world.
Maanake Mungu anakubariki kabla hujafika huku.
Which means God bless you before you are born.
Lakini tunapofika huku tunaharibu baraka zetu, zile dhambi tunafanya,
But when we are born, we destroy our blessing. The sin we are doing,
baraka zetu zinafungwa, na ndicho shetani anataka.
our blessings are being blocked. And that's what the devil wants.
Akifunga baraka zako, unaanza nungunika, unaanza kusema Mungu hayupo, mimi niliumbwa kivipi?
When he stops and you start to be angry, and you start saying God is not exist. How was I created?
Mungu alinionea.
God just doesn't like me.
Lakini unasahau ya kuwa
But you forget that
kuna kosa kati yako na Mungu.
there is a sin between you, from you and God.
Baraka zetu zipo katika ulimwengu wa roho.
Our blessing is in a spiritual world.
Amen.
Praise the Lord.
Basi tunaendelea sasa na tunaenda maliza.
We are continuing and we are reaching the end.
Basi alipowatayarisha
When he prepared them,
mume na mke,
male and female,
akasema sasa
and he said,
nitaleta kwanza mwanaume.
I will now start with the male.
Mwanaume ndiye aliyeletwa wa kwanza
The male is the one to be brought on earth.
duniani. Na watu mnafahamu hilo.
I know that you all know that.
Mwanamke alikuja nyuma, na ndiyo sababu aliyeongea na Mungu ni mwanaume.
The female came later. That's the reason why the one who talked to God was a male.
Na kwa kweli ukiangalia
And in a reality, when you can find out,
Hawa hakukuwa na kosa lolote,
Eve was not any problem.
kwa sababu aliyeelezewa na Mungu
Because the one who had been given instruction from God,
masharti yote ni Adam.
all instruction was Adam.
Basi tunaendelea sasa, tuone jinsi sasa mtu atafika duniani.
So let us now see how the man was brought to the earth.
Basi tulisema kwanza Mungu alipana mpango,
We say that God had his own plan.
akashuka, akaumba, akabariki huko huko katika ulimwengu wa roho.
He created, he blessed, and that was done during in spiritual world.
Sasa katafuta kuleta mwanadamu
And now he planned to bring the mankind on earth.
duniani, kwa sababu kumbuka ya kuwa alimtayarishia dunia,
Because remember, he prepared the earth for them.
lakini akaona
But he found out that the man whom I'm creating is the spirit.
mtu ninayeumba ni roho, ni roho, na roho hawezi kuishi katika dunia.
He is the spirit. And the spirit may not live on the earth.
Kumbuke tulijifunza ile,
Remember, we learn about this topic.
ili mwanadamu, ili roho iishi duniani
So that the spirit can live on earth,
inafaa iwe na mwili,
need a flesh.
inafaa iwe na mwili.
The spirits need a flesh.
Kama Yesu Kristo alizaliwa,
If Jesus was born,
alitafuta mwili,
he looked for the flesh.
hangeweza kuishi duniani kama roho,
It was impossible for him to live as a spirit.
haingewezekana.
That was impossible.
Tungekimbia.
We may ought to run away.
Acha tuone hapa kukitoka sauti moja tu
Let us see if there is a sign from anywhere here.
kwenye kibambazi hapo, tukisikia sauti hapo,
During that wall, when we hear like a sound,
nyinyi watoto wangu nataka niwapige fimbo.
oh, you, my children, I want to beat you.
Si tutakimbia hapo?
We will all run away.
Si tutakimbia hapo?
Are we going to run away?
Kwa sababu ni roho, hatuioni.
Because it's a spirit we don't see.
Anaweza kuwa Mungu anasema hivyo, lakini hatutakubali
It might be even if it's God. But we won't be able to accept.
kwa sababu yeye ni roho.
Because he's a spirit.
Ili
So that we can accept him.
ni lazima apate mwili,
It's okay so that he can have a flesh.
na ndiyo sababu Mungu anatumikisha watumishi wake.
That's the reason why God used his servant.
Akitokea hapo, mnasikia sauti
When he came out here and you hear his voice,
hapa hapa, wanasema Paskali na mtafsiri wake, toke pale
he may say, Pascal and his translator, move away.
mwende kule.
Go away.
Mnaanza sikia sauti hapa
And you start hearing the voice.
hivyo, tutakimbia sisi.
We will all run away.
Unaona, ndio sababu Mungu anatumia mwanadamu, anapitia ndani yake
That's the reason why God, he used human. He goes through human
na kusema maneno yake, kwa sababu yeye akiwa roho
and they will talk his words. Because as he is in the spirit, without the flesh, he cannot come on the earth.
bila mwili hawezi kuja hapa duniani. Na ndio sababu hapa tu, ukitoka hapa nje
That's the reason why when you go outside,
au hapa hapa kanisani,
even if within the church,
je, mnakubali kama tunalindwa na malaika hapa?
do you know that we are all gathered with the angels?
Mnakubali?
Do you believe that?
Sasa malaika wa wapi mnaona hapa?
Which angel are you guys seeing here?
Kwa sababu yeye ni roho, anatulinda.
Because he's a spirit. He got us.
Lakini akitaka ongea nasi
But when he won't talk to us,
anaweza kupitia ndani ya mtu
he may come through anyone with flesh.
au malaika ule ule
Or the same angel, he can take the image of someone else.
anachukua sura ya mtu tu, na yule mtu akija hapa utamsikiliza kwa sababu tunamuona.
And when the man come here, you will listen to him. Because we see him.
Lakini ikiwa ni sauti ya malaika tu,
But if it's the angel voice, we will all run away.
tutakimbia. Basi tusome Mwanzo 2:7, tunaenda maliza.
We are all to the end. Let us read Genesis 2:7.
Na hii tulishaiongelea hivi, tunataka funga.
We already talked about it. We are out to run things up. Then the Lord God formed a man from the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and the man became a living being.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Amen.
Amen. Tuwe macho sasa.
So let us wake up now.
Na tunaenda maliza.
We are at the end.
Na hapa sasa ndio kichwa chetu.
Then this is our main topic.
Ujitambue wewe ni nani.
You have to find yourself who you are.
Tunaongeza tena, hii ndio mstari tulisoma wiki jana.
This is the verse we read last week.
Ndio maana nilitaka tuanzie kule.
That's the reason why I wanted to start the last week.
Basi tunajua kama mwanadamu Mungu alimtayarisha,
We, as I said, we know that God prepared man,
lakini hajamleta duniani.
but he didn't bring him on the earth yet.
Lakini dunia iko tayari kabisa na matunda na vyote.
But the earth was already ready with everything.
Sasa inaomba yule mtu
And then now the God was the man
aletwe katika ulimwengu wa mwili
should he bring now on the physical world so that he can rule the world.
atawale dunia. Basi hapa katika hiyo mstari
But within this verse,
Mungu akaona,
the Lord God found out,
nikichukua huyu mtu
when I take this man, which is the spirit, and take him to the earth,
ambaye ni roho nikimpeleka duniani hataishi kwa sababu dunia ni ya wanadamu.
because he will not live because the earth belongs to the man.
Hapa mnanifuata ndugu zangu?
Do you follow me?
Mnanifuata?
Do you understand?
Basi mtu aliyetayarishiwa katika ulimwengu wa roho
Therefore, the person who has been prepared in the spiritual world, it was a spirit.
alikuwa roho. Roho haionekani.
You can see a spirit.
Sasa dunia nayo inaonekana.
But the earth is seen.
Hangechukua mtu ambaye ni roho amlete duniani.
It may not take anyone who is a spirit to bring him on the earth.
Ndiyo Mungu akatazama akasema,
That's why the reason why God said, this man,
huyu mtu nitamtafutia mwili kwanza.
I will find him a body.
Ndiyo akamfanya mtu,
That's the reason why he made a man.
akafinyanga udongo
He made a dust from the ground very well.
vizuri. Niliwaelezea wiki jana,
I talked to you last week about this.
labda ni udongo kutoka Kongo,
It may be the dust from Congo, I don't know.
sijui, Akamfanya
I don't know. He made him.
kikawa kama kitu tu chenye kiko pale,
It was like a statue laying on the ground.
hakitembei, hakisemi.
He may not walk. He was not talking.
Akaja sasa
And God shows up.
anataka kuingiza mtu ndani ya yule mwili,
He wanted now to enter a spirit into man, which was a dust.
ndani ya ule udongo mwenye alifinyanga.
Inside the ground from the dust he made.
Ule udongo aliupatia mikono,
That dust, he gave it the arm, the leg,
miguu, kichwa, macho.
arm, the head, eyes.
Lakini wakati huo
But during that time,
kiko pale tu, kiko pale.
it was only laid down.
Basi kwa sababu gani?
The reason why it was,
Nani mwanaweza nifa? Kwa sababu gani hakitingizike, kiko pale?
who can give me the reason why the body was laying down without movement?
Nisaidie kidogo tu. Nini? Ni mafundisho inafanya nipenda na mnisaidie.
Who can help me? We are teaching.
Ile mwili ilikuwa ni kama vile mtu hivi tuko hai, pumzi ikitoka ndani mwangu siko tena.
Asante. Mnaona ni kama mfano kabisa, mfano hai. Mtu anapokufa kile kimwili kilikuwa hivyo hivyo hivyo.
When someone died, the body laid down. That was the same way.
Mungu akaja
And when God shows up, he brought that man.
akaleta ule mtu. Kumbuke ule mtu,
Evangelist, who are you?
mpatie kwanza nani?
Give him the microphone.
Kwa sababu tunapenda tujue kabisa. Muone sasa
We want to know who is this man.
mwalimu sasa tuambie kabisa. Wewe ni nani mwalimu?
Mimi ni.
Asante sana. Ni kweli, kwa sababu sisi tunaona.
It's true, we all see who he is.
Maana wewe sio hii mwili. Ni kusema
That means you are not this body.
ondoe mafikira yote au mawazo juu ya mwili yetu.
Don't think and give away all your thoughts about your body, your outside body, your flesh.
Munaona mwili kwenye ulitoka.
You can see where the flesh came out.
Mwili ni udongo.
The flesh is the dust.
Lakini wewe ambaye uko
But you who is,
ulitoka kwa nani?
you came from where?
Ni
You are. No, I don't know.
hakuna moja inatumika.
Yeah. Yes. I don't know why this.
Oh, wangetufungulia moja tu labda.
So please let us open one.
Basi hivi tunaenda mali. Ni vizuri kwa kweli kama hujitambui
It's okay if you don't recognize yourself.
wewe moto na kungoja tu.
The fire is waiting for you.
Kwa sababu ingawa ungalipo unawaza kama wewe ni mwili,
If you still think that you are flesh, all your thoughts, everything,
mawazo yako, vitu vyote utakuwa viwaza kimwili tu.
you will just think about in his flesh.
Lakini ukijitambua kama ni wewe uko nani,
But if you found out who you are, Alipo,
ukitambua ya kuwa wewe ni nani, utashinda mwili.
if you know who you are, you will overcome your flesh.
Na ndiyo sababu neno linasema tushinde mwili.
Yes. That's the reason why the word say we have to overcome our flesh.
Shemasi, tusaidie hapo.
So our deacon help us.
Wewe patia mtu ambaye anaitwa Samuel kule.
Give that microphone to anyone called Samuel.
Atuambie, Samuel, wewe ni kijana, wewe ni nani?
Samuel, you are youth, who are you?
Mimi asante sana. Ni pumzi.
It's the breath.
Nadia, wewe ni nani?
Nadia, who are you?
Yeye
Nadia is the breath.
kila mtu aliye hapa,
Each one who is here, each one of us who is here, you are only the breath.
wewe ni pumzi kutoka kwa nani? Kwa Mungu.
The breath from God.
Wewe sio mwili, hapana.
You are not the flesh, no.
Mwili kutoka udongoni.
The flesh came from the dust.
Mwili inatusaidia tuishi tu, tuweze kutembea kwa sababu tuko katika dunia hii.
The flesh just helps us to survive. So that we can work because we belong on this earth.
Na ndio sababu wakati tunatoka katika dunia hii,
That's the reason why Go out from this earth.
Mwili tunauacha, unarudi kwenye udongo, lakini anarudi kwa Mungu.
The body stay here. The body will belong to the dust, but will go back to God.
Haleluya!
Praise the Lord.
Ndugu zangu, nyinyi ni wanani?
Our friend, who are you?
Moja, mbili, tatu. Nyinyi ni wanani? Mungu atubariki, abariki wote.
May our Lord bless us and Lord bless.